Haleluya. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupatia kuweza kuisikia sauti yake ikisema nasi siku ya leo. Tuombe. Muumba na Baba yetu, sisi watoto wako tumekusanyika tena. Tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu na jinsi unavyojishughulisha na maisha yetu. Tunakuhitaji tena siku ya leo kwa sababu wewe ni Baba yetu. Tunayo mahitaji mengi yanayohitaji msaada wako na yale ambayo hayawezekani kibinadamu, lakini yasiyowezekana kwetu, kwako Mungu yanawezekana. Umesema unalituma neno lako na kuleta uponyaji. Neno lako siku ya leo likawe ni sababu ya msaada kwa kila mmoja wetu anayeuhitaji. Tunapoendelea na neno lako, neno lako liweze kutufungua na kutuweka huru, tukaifahamu kweli, na hiyo kweli ikazidi kutuweka huru. Na wewe Mungu utaendelea kutukuzwa katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Msingi wa somo letu siku ya leo unapatikana kwenye Zaburi ile ya 121 mstari ule wa kwanza na wa pili. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo tunapata somo linalosema msaada wa karibu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna misaada mingi ambayo wanadamu huwa na uhitaji. Wakati mwingine misaada hiyo inaweza ikapatikana kwa ndugu, jamaa na marafiki, na baada ya msaada huo maisha ya kawaida yakaendelea. Lakini msaada ambao mtunga Zaburi anazungumzia mahali hapa sio msaada wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sio msaada wa kawaida. Ni msaada unaomhitaji Mungu peke yake. Ndio maana anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anajibu, utatoka Katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ni kuonyesha ya kwamba msaada anaohitaji ni msaada wa kipekee, msaada ambao ni Mungu peke yake anaweza akafanya. Yaani ni kitu ambacho mwanadamu hawezi akakifanya. Msaada anaohitaji ni msaada ambao hakuna mtu anayeweza kumsaidia. Tunajua kuna misaada ambayo tunaweza tukaipata kwa madaktari, lakini kuna wakati ambapo hata madaktari wanashindwa, inafika mwisho. Yale maarifa ambayo Mungu anakuwa amewapatia madaktari yanafika mwisho. Kwa hiyo hapo ndipo sasa mtunga Zaburi au mwandishi wa Zaburi anaposema sasa, hapo ndipo panapohitajika msaada. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kwa maneno mengine, tunaposema msaada wa karibu, tunazungumzia muujiza ambao Mungu anaweza akaufanya. Haleluya! Na ndio maana Mungu akampiga Farao kwa mapigo ambayo yalikuwa ni ya miujiza mikubwa, na Farao akawaruhusu wana wa Israeli waondoke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni Agano la Kale. Lakini kipindi kingine tunaona ambacho Mungu amefanya miujiza katika Agano la Kale ni kipindi cha Eliya na Elisha, wakati ambapo dini ya Kiyahudi au Israeli ilikuwa katika hatari ya kuharibika kabisa. Aliweza kuwahifadhi waamini wachache. Kipindi kile cha Eliya alipoomba mvua isinyeshe kwa kipindi cha muda wa miaka 3 na nusu, na baada ya hapo akaomba mvua ikanyesha tena. Na aliposhindana na manabii wa Baali, tunaona akawashinda wale manabii wa Baali na akamdhihirisha Mungu baada ya ile miujiza ambayo ilifanyika ya kushusha moto. Lakini katika Agano Jipya ambacho ni kipindi cha tatu, tunaona ufalme wa Mungu ulimwenguni kwa njia ya Yesu Kristo na kanisa lake, miujiza mikubwa iliweza kutendeka kwenye ile Matendo 2:22, na maandiko mengine yanaonyesha jinsi miujiza ambavyo iliweza kufanyika. Lakini muujiza mkubwa zaidi ilikuwa tendo la Mungu kufanyika mwanadamu. Muujiza katika tumbo la Bikira Mariamu, kuzaliwa, kufa na kufufuka kwake, ile Mathayo 1:18-23 na Yohana 1:14. Mungu hafanyi miujiza kila wakati, bali kwa utaratibu aliouweka na kwa kusudi maalum, kama ambavyo tumeona miujiza hii ambayo aliifanya ilikuwa ni kwa ajili ya wokovu wa watu wake kule utumwani Misri. Lakini miujiza pia aliyoifanya Mungu ilikuwa kwa ajili ya uponyaji. Lakini miujiza mingine aliyoifanya Mungu ilikuwa kwa ajili ya utoaji. Na njia anazotumia Mungu, anatumia njia mbili. Njia ya kwanza ni zile ambazo zipo katika mfumo wa kawaida aliyouweka, kama vile kunyesha mvua. Naona majira yanapobadilika kunakuwa na kiangazi na masika, na mvua inaponyesha ndipo watu wanapanda na kuvuna mazao yao na maisha yanaendelea. Mfumo huo aliyouweka ni kama vile kupanda zabibu, na zile zabibu zinapokuwa na kukomaa tayari zinafaa na zinaweza zikatengenezwa divai. Haleluya! Hiyo ni njia moja kwamba Njia ya kutenda muujiza au njia anazotumia Mungu kutenda muujiza au kuleta msaada wa karibu ni njia ya kupitia vitu. Sawa? Tutaendelea kuelewa zaidi kadri tunavyoendelea. Tutaendelea kuchambua zaidi huko mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona hiyo ni njia moja. Lakini kuna njia nyingine ya haraka sana. Njia ya haraka sana. Tunaweza tukasema hiyo ya kupanda zabibu mpaka zinakuwa ni muujiza pia. Sawa? Eh? Kwa sababu wewe unapanda tu mbegu, baadaye inaota, inaendelea kukua, na baadaye unaona tunda na lile tunda linafaa. Ni muujiza pia. Wewe unapanda hujui na Mungu anakuzaje. Ni muujiza pia. Lakini sasa njia nyingine anayoitumia ni njia ya haraka sana, kubadilisha maji kuwa divai. Kwa hiyo kama lengo ni kupata divai, kuna njia ile ya kwanza ambayo tumeiona ya zabibu kupandwa na kuoteshwa na kukua na kukomaa na kutoa mazao. Bwana asifiwe sana. Lakini njia ya pili ambayo ni ya haraka sana, Mungu anaweza akafanya kitu kwa dakika moja au sekunde moja, kama ambavyo tuliona Yesu kwenye ile harusi ya Kana ya Galilaya, Yohana 2:1 mpaka 11, alivyoweza kubadilisha maji yakawa divai. Hiyo ni njia ya moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Ila anaweza pia akazuia mvua ili miti ikauke polepole na kwa haraka. Anaweza akazuia mvua kama anataka miti yote ikauke, anaweza akazuia mvua. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Lakini pia ana uwezo wa kutamkia mti kama Yesu alivyoutamkia ule mtini ya kwamba yasipatikane matunda tena kwenye ule mti, aliulaani ule mti. Anaweza pia kufanya hivi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa kutenda muujiza inapobidi moja kwa moja, pale ambapo mtu amefanya jitihada zote kwa mfumo wa kawaida na kushindwa kupata matokeo chanya, hapo ndipo sasa muujiza pekee wa Mungu unahitajika, na huo ndio tunaoita msaada wa karibu. Haleluya. Msaada wa karibu. Na miujiza ambayo Mungu aliifanya ambayo tumeisema pamoja na miujiza mingine mingi ambayo imeandikwa katika Biblia ni uthibitisho wa msaada wa karibu unaopatikana kwa Mungu na kutoa ufumbuzi wa kudumu au ufumbuzi mkamilifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndio ambao kwenye Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili, huo ndio mwandishi anautegemea kuleta msaada kwa watu ambao wanapitia changamoto ambazo ni muujiza pekee wa Mungu unahitajika. Kwenye Zaburi ya 46 mstari wa kwanza pia tunasoma anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Msaada utaonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kitu ambacho ni vizuri kuelewa, Miujiza yote ambayo Mungu ameifanya kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya na anayoendelea kuifanya, yote haikutokea tu kama mazingaombwe, bali kuna mchakato ambao umeweza kufanyika. Haleluya, haleluya, haleluya! Na kila mtu anahitaji muujiza. Kila mtu kuna muujiza wake anaouhitaji, bila kujali ni mtu wa namna gani, ni tajiri, ni maskini, ni mrefu, ni mfupi, ni mwembamba, ni mnene, ni mdogo, ni wa taifa gani, ni wa kabila gani. Kila mtu ulimwenguni anahitaji msaada wa karibu.
Tutashinda.